Imeonekana kuna wachezaji kama watatu hivi wanatajwa tajwa akiwemo Makambo, lakini kuanzia juzi na jana sana sana kuhusiana na Chama kwamba ukionekana kwamba unamwambia nani Harris kwenye Instagram kwamba utamtumia namba yake awasiliane naye, lakini pia kuna taarifa kutoka UD Songo kwamba mtamchukua mtu UD Songo. Hizi habari kidogo wanayanga wanatamani kuzipata.
Habari zozote zitakuja kwa wakati sahihi na muda sahihi, kila kitu kikiwa na mantiki sahihi. Pasco, usiwe na pupa. We Young Africans kupitia brand chapa GSM wanasema ana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote ndani ya dola 100,000 mpaka 200,000 kushuka chini, B class player Africa ambaye mshahara wake hautozidi dola 20,000 kuja kuitumikia Young Africans, kukiimarisha, kukiweka kuwa ni kikosi attractive and competitive. Nitumie maneno mawili, attractive and competitive, kiwe kinavutia na kiwe ni cha ushindani kikosi cha Young Africans, lakini vile vile kuweza kufanya usajili wa nguvu kurudisha ile himaya ya ubingwa kwa mwaka 2020 2021 insha Allah. Mbali ya hilo pia hivi karibuni wanachama wa Yanga from next week insha Allah wajiandae kwa ajili ya maingizo mapya, ingizo jipya, toleo jipya vile vile naweza nikasema la jarida la Young Magazine ambao linatoka next week insha Allah, na litakuwa likipatikana kwa shilingi 5,000, na ni moja ambayo kama Gift Macha aliponiuliza how do you create source of income. Kwa hiyo hiyo ni moja ya source of income ambayo tunakwenda kuifanya kama kitengo cha habari kwa kushirikiana na mwenzangu niko naye. Kwa hiyo tunachotakiwa wanachama mashabiki wa Young Africans ni kusupport merchandise za Young Africans na kusapoti jarida ili twende sawa kwa muda mwafaka na time husika. Ndugu yangu Pasco Kabombe,
Kuna mtu yote ambaye tayari ameshaenda Zambia?
Wape salamu.
Nugazie.
Namba zipo, hamna kwenda Zambia ndugu yangu, na tutakwenda mpaka Algeria. Ondoa shaka, safari hii hakuna mchezo mchezo.
Kambili, kwa kumalizia, Kambili, una lolote?
Mimi niona kwenye Mwanaspoti hapa kuhusu ishu ya Mpiana Moses, huyu FC Lupopo. Sasa hivi mpo kwenye bato na Simba inavyoonekana, na tunarudi pale pale Nugaz. Sio unacheka, kuna kitu kimoja kipo kwamba Luis ilikuwa hivi hivi, Yanga ilimspoti ikamuona, lakini mwisho wa siku watu wakanyakua. Sasa huyu Mpiana Moses unatuambia nini Nugaz?
Tutawapiga chenga ya mwili safari hii, tunawatajia kushoto, tunapiga kulia. Tushagundua kwamba kuna namna ambavyo ukikisema na watu wengine wanakipeleka upande mwingine. Kuna namna ambavyo tumeshaona ule utunzaji wa siri baadhi inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wanapenyezeana kwa mapenzi kwamba bana, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Mwingine anaweza kujikuta anakwambia, lakini kwa kukupenda tu, lakini sio wewe kusambaza. Lakini hakuna siri ya watu watano wala siri ya watu sita. Atafanya mmoja, atasimamia mmoja, atakuja kulimaliza mmoja. Hiyo right of exclusivity itabaki kuwa ni ya Yanga, wengine watakuwa ni tetesi tu, lakini niamini mimi, insha Allah we'll make it happen, na tutaitengeneza kwa mujibu wa mdhamini mkuu SportPesa, branch hapa GSM na Taifa Gesi watatengeneza mfumo mrindimo wa kuweza kusajili wachezaji wenye viwango ili kuifanya Yanga kuwa attractive and competitive team in Eastern Central Africa.
Asante sana Antonio Nugaz, tukutakie weekend njema, endelea kuchukua tahadhari ya virusi hivi vya COVID-19.
Sawa.
Nashukuru sana mwandamizi Gift Macha, ila nataka nikwambie neno moja katika vitu vyovyote: hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Take care, bye bye.
Na wewe pia asante sana.
Atatusaidia mahali Mwidi Salim Kidedea.
Amesema haina haja ya kwenda Zambia, namba wanayo.